Mtaa wa Mwembe Madafu, eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam, wameshutumu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo kujimilikisha kisima cha maji kilichochimbwa kupitia mradi wa maendeleo ya jamii TASAF. Ntibashima Edward amefika eneo hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Hapa ni nyuma ya nyumba ya Mzee Manyama aliyeguswa na tatizo la maji eneo hilo na kuamua kutoa eneo lake ili kisima kiweze kuchimbwa.
Kwa sababu mimi waliniambia unatoa eneo bure, isipokuwa utakuwa unapata maji. Eneo ndio hili ndio toa.
Kinachomsikitisha Mzee Albert Manyama ni baada ya mwenyekiti wa eneo hilo kuhodhi mradi huo uliolenga kuwanufaisha watu wote na kuufanya kuwa wa kwake.
Na hasa matatizo yamesababishwa hasa hasa na huyu mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, kwa sababu kila amehozi ule mradi kama wa kibinafsi, unaona, na kila tukijaribu kumwambia malalamiko ya wananchi wanapolalamika, basi yeye hataki, yeye anataka aendeshe anavyotaka yeye.
Kwa hiyo tunalipa zaidi ya laki na tunalipa kwa mwezi. Kwa hiyo hatuelewi kwamba ni system hii imeanziaje, kwa sababu tulilalamika tukaongea na huyu anayehusika na mambo ya maji alikuja akaongea. Kwa hiyo mwisho wa siku akakasirika, akaona akachukulia hasira akafunga maji.
Clouds TV imemtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwembe Madafu, Deusi Nchimbi, na hii ndiyo kauli yake.
Nilipokuta kwamba mradi wa maji hauendi, mimi niliuchukua kwa muda ili wananchi wafikishiwe huduma. Kwa sasa huduma ilivyokuwa imekamilika, usai wake nirudishe mradi kwa mtendaji wa kata.
Kuhusiana na shutuma za kutoza kiwango kikubwa cha fedha ambacho hakiendani na huduma ya maji inayotolewa, mwenyekiti huyo anafafanua.
Gharama za maji ni shilingi 50 kwa ndoo ya lita 20. Na kwa sababu watu tuliwafungia mita, tukifika tunaangalia mita, umetumia uniti ngapi?
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo ni kwamba tatizo la maji lililodumu kwa kipindi cha mwezi mmoja limesababishwa na uharibifu wa miundombinu.
Kwa habari hiyo ya shutuma dhidi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huko Mwembe Madafu, nitasoma maoni yako kupitia akaunti yetu ya Facebook. Tunafahamika kama Clouds News.